Naam, mtazamaji, hivi ndivyo hali ambavyo imekuwa tukiwa tuko katika harakati za kutafuta habari ili tuweze kukujuza kinachoendelea, lakini tumekutana na ajali kama ambavyo unajionea, kundi la watu wakiwa wamekusanyika hapa katika maeneo ya Mombasa kwa Mbuko. Mtembea kwa miguu Bwana Ali Hamisi Mzee mwenye umri wa miaka 62, mkazi wa Kisauni, amegongwa na pikipiki ambayo mpaka hivi sasa imefichwa, hatukuweza kuiona, lakini pia hatukuweza kupata hata namba za usajili za pikipiki hiyo.
Hii ajali kusema kweli ni jambo la kawaida, lakini waendesha vyombo wanaendesha vibaya kusema kweli. Yaani wapunguze ile spidi kubwa. Kwa sababu kuna watu wanapita kwa miguu, wengine viwete, chafahamu. Wengine akili zao sizo. Sasa wewe angalia kama kijana kama huyo hapo amempiga bodaboda. Hiyo bodaboda nafikiri. Wakati kuna magari vile vile yanaenda mbio. Leo unaikuta gari inapita, utazania sina kimbilia kitu gani?
Hiyo ni kwa upande wake shuhuda wa ajali hii.
Alompelekeni hospitali bwana.
Wanapata maelezo jina lake atatambulika haraka haraka.
Halo, pikipiki kwa?
Eh?
Jamani, pikipiki ilogonga iko wapi? Halo?
Kutoka eneo la tukio hadi kituo cha polisi Mazizini ambako tumeweza kupata ushirikiano mzuri na jeshi la polisi, kitengo cha traffic ama askari barabarani, wameweza kutupatia PS3 kwa ajili ya kumwahisha hospitali ndugu Ali Hamisi Mzee, ambapo hivi sasa nyendo yetu ni moja kwa moja hadi hospitali ya Mnazi Mmoja. Hatuna la ziada basi, endelea kusubscribe, kulike na kushare video zetu, lakini kwa kuandika comment chini ya video hii tunaweza tukapata kile ambacho unatushauri ama unachopendekeza, na kama una story ama maoni tuandikie pia, lakini utufuate pia katika kurasa zetu za kijamii, iwe Facebook, Instagram ama Twitter, andika Maganga TV.